Ahlan wa sahlan wa marhaba popote ulipo, kwa hiba jala na jala zake Mwenyezi Mungu. Ni siku nyingine tena tunapoanda hewani kufukiza kipindi hiki Ali na Taalimu, Mawimbi ya Lugha. Awali yote naitwa Kakokelo Kevin na tunao walimu studioni leo hii. Tunazama kwenye mdahalo mpevu. Je, wengi mmekuwa mkiuliza kwenye ukurasa wetu wa Facebook na hata wengine wenu mmetuma rafa kuuliza, je, tofauti kati ya kuona, kutazama, kusikia na kusikiliza ni ipi? Kwa hivyo hayo yote tunaweka paruanja leo hii. Kwa hivyo naomba ukae ange ange, ukae tutwe, usije ukasota kitango malale. Walimu, karibuni studioni. Ni gaya tena fahari nikianza nawe Mwalimu Edwin Momanyi, karibu studioni.
Asante sana, nashukuru sana Bwana Okello.
Mwaka umekuanzia vipi?
Shwari, mimi silalamiki, kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa baraka zake, kwa sababu ukiwa hai basi hivyo ina maana kwamba neema ya Mwenyezi Mungu ni nyingi kwetu. Naam.
Kisha katikati tunaye mhubiri na vile vile mwalimu. Asalamu alaikum.
Alaikum salam.
Naam, nafurahi kukuona kwa mara nyingine.
Asante.
Ubavuni pako tunaye Mwalimu Nyongesa.
Na mimi Mwalimu Nyongesa, wengine waniita Kongowea Mswahili. Mwaka mpya, mambo mapya, tumerudi tena. Nashukuru Mungu.
Sasa walimu, leo hii ningependa tuzame kwenye mdahalo mpevu. Wengi wamekuwa wakiniuliza, je, kuna tofauti gani kati ya kutazama, kuona, kuangalia? Je, utasema naenda kuona mpira, naenda kutazama mpira, ama naenda kuangalia mpira? Je, kuna tofauti gani kati ya kuchomeka, kuteketea na kuungua? Kuna tofauti gani kati ya elimu na masomo? Je, ukienda shuleni unaenda kusoma ama kuelimika ama kupata elimu? Sijui tutaanzia wapi, naomba nianze nawe Mwalimu Edwin. Unaweza kutupa orodha ya baadhi ya maneno ambayo tutaanza nayo. Na vile vile kuna mtazamaji aliuliza ikiwa tunasema je, gari liliibwa ama gari liliibiwa? Naomba tuanze nawe mwalimu.
Asante, nashukuru sana. Nafikiri ni mada pevu na nashukuru kwa sababu wengi, nafikiri sio wewe tu umeulizwa swali hilo. Ni swala tata, ingawa wakati mwingine unajua watu hawakipendi sana Kiswahili kwa sababu ya maneno hayo ambayo yanakaribiana sana. Ni vizuri kuweka maneno paruanja kama ulivyosema. Labda tuanze na neno ona, alafu ndio tuende tukijadili moja baada ya ingine. Neno ona maana yake ni kile kitendo cha kupitisha macho tu. Kwa hivyo mtu anapopitisha macho huenda ikawa labda hana ule umakinifu. Tunasema kwamba ameona. Sasa hivi tukizungumza labda mtu apite, labda ni msichana ambaye amevalia vibaya, na tunaweza, unajua kiwa ni mhubiri huyu, ulisema ni mhubiri huyu. Sasa mhubiri atatazama tu kwa sababu hataruhusiwa na hataruhusiwa kuangalia sana, lakini kuna wale wengine wale ambao ni wa dunia, sasa tunaita wa dunia, atataka zaidi kujua kile ambacho kinachopita. Sasa hiyo nafikiri nitafungua ndio wengine pia wachangie. Naona tayari washachangamka changamkia hilo.
Naitwa Bukala. Na kulingana na mimi kidogo, neno ona ni ile uwezo wa kutambua kwa kutumia macho. Ya, si tu kutazama ama kuona kitu kikipita, unatambua kitu kwa kutumia macho. Unaweza tambua kitu kwa kuguza, lakini sasa tunaposema ona, sasa ni kutambua hicho kitu kwa kutumia macho. Yeah.
Naam. Mimi nikiwa hapa kuna vitu ninaona. Naona kamusi. Naona producer Zuena yuko pale. Sijaeka umakini. Naona nimeona tu na nikawacha. Sijakuwa na ile hali kwamba nataka nijue Zuena amevaa vipi. Nimeona tu kamusi, sijataka kujua ni ya nani, ni ya Tuki, ni ya ile Salim Bakhresa. Nimeona tu. Kwa hivyo kuona ni kule kutotia maanani. Ni kwa muda kidogo sana. Naam.
Kabla hatujaingia kwenye tazama na angalia, naomba niongezee kwenye kuona.
Naam.
Kuona mbali na kupokea vitu kwenye macho ama kutambua kitu namna ulivyosema Mwalimu Abukala, kuona pia ni kule kupokea picha kwenye mawazo yako. Kupokea picha kwenye mawazo yako. Sasa kwenye ona ndipo tunapata maono kwamba unaweza kusema kwamba naona kwamba sitapita katika uchaguzi huu. Naona kwamba sitapita, kwamba ile taswira inajijenga katika mawazo yako. Naona kwamba sitafanikiwa, kwamba unapata taswira fulani kwenye mawazo yako, kwamba naona kwamba utaanguka mtihani.
Labda unamshauri mwanafunzi, unamwambia kule kupokea, kujaribu tuseme kuona taashira ama kubashiri kila ambacho kitatokea. Ndipo nadhani kwenye Biblia tunaambiwa kwamba tuna wale manabii walikuwa na uwezo wa kuona mbele.
Naam. Na Bwana Okello nikatiza kalima, nakumbuka hoja kwamba ukitaka kuona mbali fumba macho. Sasa nikitaka kuona mbali fumba macho, inamaanisha kwamba sijatumia macho kuona. Ushaona? Kwamba sijatumia macho. Kwa mfano umetumia vizuri maono. Maono ni kwamba kuna kitu ambacho kina undani. Zile picha. Kwa hivyo kuona pia hatutumii macho. Kuna maono. Kwa hivyo wapo wengi ambao wanafunzi wameambiwa kwamba wewe huwezi faulu katika maisha yako. Nimeona huwezi faulu. Ile ni fikra, si kutumia macho. Na wewe ukichukua ile fikra unaona kwamba itaweza kuletea madhara. Bwana.
Na mbali na hayo nitaongezea kwa kusema kwamba kuona kule ni kufanya miadi na mtu. Labda mzazi anaweza kuja shuleni, mwalimu aseme kwamba ningependa kukuona. Kufanya miadi nawe, kuzungumza, labda hajamaliza karo ama hataweza kumaliza karo. Kwa hivyo anaweza sema ningependa kukuona. Yaani kufanya miadi ama mazungumzo na mtu kwamba ningependa tuonane.
Ni kweli.
Yaani mkutane mfanye mazungumzo ama miadi fulani. Na vile vile kuona kwingine ni kule kufanya uamuzi. Kwa mnaweza kumza unaonaje hili jambo?
Naam, kweli.
Kwamba uamuzi wako ni upi?
Ni upi katika swala hili?
Kwamba mnaonaje?
Naam.
Tuendelee ama tusiendelee? Sawa walimu, naomba tuendelee.
Naam, nafikiri wamechangia vizuri, sababu maneno hayo matatu ukiangalia kama kwa umakinifu tu ni kama yana uwiano. Ingawa tukiangalia neno kwa mfano angalia, neno hilo linahusisha baadhi ya hisia. Sema labda umeona kitu, sasa hisia zinaweza kuwa zinakuongoza labda utake kufahamu kila ambacho kimekwisha tendeka. Ushaona sasa? Hiyo ndio tunasema sasa kuangalia. Kwa hivyo ni zaidi ya kuona. Ndio tunasema kwamba ameangalia na akaona kwamba anaweza kapita mtihani. Sasa kwa hivyo ni kana kwamba hisia zinamuelekeza. Kwa hivyo zimempandisha zaidi ya kuona.
Sasa naomba tuingie kwenye tazama.
Tazama. Tazama kwa mujibu wangu ni ile hali sasa umeleta umakinifu, umeketi, ukatulia, ukaweka mguu kwa mwingine, sasa ukaangalia ni kitu kipi kinaendelea hapa. Ndio maana unakuja unasema ninatazama televisheni. Akili zako ziko pale, fikra ziko pale, mawazo yako pale, na kile kinachoendelea unaweza sema kuna labda kuna nini mwanasiasa fulani amesimama mahali anazungumza, anatoa zile hoja zake kuhusu kitu fulani. Unaona? Sasa kule kutazama unaanza kwenye fikra unasema lakini huyu Raila akifanya hivi si afate NASA bana, si waungane na NASA waweze kung'oa mamlakani. Si mshauri. Si mshauri, wasije labda waseme kwamba mimi mshauri na wasema tushike kura. Kwa hivyo kule kutazama nimeketi nikatulia, ni umakinifu zaidi kwa kuangalia sasa, zaidi ya kuangalia. Naam.
Na kidogo basi niingie undani kidogo. Kutazama ni kuelekeza macho kwa kitu. Unaelekeza macho kwa kitu. Nimeelekeza macho kwa kamera, nimeelekeza macho kwa hicho kiti. So kutazama nafikiria ni mwelekeo wa macho. Kuona si mwelekeo, kuona ni kitu tu ya kupokea picha. Na kule kuangalia sasa umeweka umakini, lakini sasa kutazama sasa umeelekeza macho. So pole kwa hiyo. Kwa hivyo basi katika kutazama ni kuelekeza macho. Yeah.
Kutazama ni zaidi ya kuona na kuangalia. Sasa ndio unaleta ule umakinifu. Kwa mfano naposema, kwa mfano kitendo kikatendeka, mtu akapata ajali, mtu anaweza angalia bila kuwa na ule umakinifu. Unaweza ulizwa, ulitazama kabisa? Naam. Alikuwa ni Bwana Omondi? Ndio, kwa sababu ulitazama na ukahakikisha. Kwa hivyo kule kuchunguza kwa kina sasa ndio kuna tunasema kwamba umetazama. Kwa hivyo inahusisha ni zaidi ya kuona na kuangalia, ni umakinifu wa hali ya juu. Yaani unachunguza kile kitendo sasa, sio tu kwa ile dhana tuliyosema ya kupitisha pitisha tu macho, lakini dhana ya kuchunguza kwa kina.
Sasa walimu, kwa mfano mwanafunzi anauliza swali, je, anaenda Kasarani kutazama mpira, kuona mpira ama kuangalia mpira?
Naam. Kasarani anakwenda kutazama mpira. Kwa maana anapofika ataketi makini aone nani anacheza, amefunga bao, amefunga mabao mangapi. Kuna mfano tu naweza toa kwamba wanasema kwamba sikiliza, si kwamba kusikiliza. Kuna jamaa mmoja ambaye ana kazi. Hii kazi kuna mmoja ambaye ni zaidi ya mwingine sababu ya umakinifu. Na wakataka huyu akaanza kusema mbona mimi haunitilii maanani, akasema wacha nitumie mfano, ni mtume aende aangalie kwenye soko wanauza nini. Alipoenda kwenye soko akasema, akarudi akasema wanauza nyanya, anauza nyanya za aina fulani na ameweka katika kibanda fulani na huyu mama ameketi hivi, na akatoa kila kitu kwamba ametazama. Lakini huyu ambaye huona alipoenda akasema ni nyanya mbili anauza. Unaona sasa ikabainisha, unaona hata kazi siku hizi si masomo tu, akabainisha kwamba huyu jamaa ni makinifu sababu anatumia ile hali ya kutazama. Unaona? Kwa hivyo kule kutazama ni kule kuweka makini zaidi. Sasa ninapoona msichana amepita, naangalia amevaa vipi, sasa nitatazama nione ilikuwa nguo ya samawati.
Naam.
Naam.
Sasa mwelekezi anasema tupige tama la maji, naomba mshikilie hapo, tukirudi tutakuwa tunazama zaidi. Mpenzi mtazamaji, kipindi hewani ni Mawimbi ya Lugha. Kwa sasa tunapata fursa ya kupiga tama la maji na nakuacha na kitengo cha mshairi. Kwa hivyo endelea kutazama KUTV.
Asante. Tukiwakilisha gatuzi la Nairobi, ni sisi Wanazayoni kutoka kitongoji cha Mathare, twawaletile godoro katika daraja mosi mosi 30 ha na George Mulama. Twende. Nimejileta jukwani, godoro ni langu jina, metoroka kitandani, nimechoshwa tena sana. Benki si mvunguni, ni benki kuu na nena. Benki kuu ni dole, niache mie godoro. Godoro sina sarafu, sembuse noti jameni. Benki ilo tukufu hutoa pesa pomoni, hubadilisha sarafu, riba yao iko chini. Benki kuu ni dole, niache mie godoro. Mathare ninakopenda, kuna bweni walijenga na uwanja wa kandanda mwaka jana walijenga, uzalendo waupenda, miradi wanaitunga. Benki kuu ni dole, niache mie godoro. Dada toka mvunguni, mbeni kwara ya kutosha, mashirika yote duni hivi leo yameisha, ulaghai wa zamani mashinani mekomesha. Benki kuu ni dole, niache mie godoro. Ni benki ya kileo, ondokeni kitandani, bofya kwenye mtandao, pesa za songa hewani, malipo ni mbio mbio, hata hapa Kasarani. Benki kuu ni dole, niache mie godoro. Godoro menipasua, ni ya kuficha pesa, panya atakapojua, najua atawatesa. Hata ushamba sikia, benki ni ya kisasa, benki kuu ni dole, niache mie godoro. Benki ni ya umma, wanadamu shukuruni, yaenea hadi Bama, tena mjivunieni, kongole kwa kazi njema, godoro nina amani. Benki kuu ni dole, niache mie godoro. Ha, godoro ninacheka, wenye wivu meza shoka, 50 imefika na bado munamulika, kitandani metoroka, wanakusifu hakika. Benki kuu ni dole, niache mie godoro. Sawa,